Wakuu wa vyuo mbalimbali pamoja na viongozi kwa kauli moja wamesema serikali inafaa iweke pesa nyingi katika vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi ili kuwawezesha wanafunzi kufanya utafiti utakaosaidia taifa hili.
If we want to leap as a nation in terms of industrialization, then we must fund our higher education and technical training institutes for them to innovate and bring the products to the market. That is how Kenya is going to make products that are competitive to products from other countries and other regions.
Kulingana na wasomi hawa, nchi hii haihitaji watu wenye elimu ya juu zaidi kwa sasa, ila inahitaji watu kujifunza mbinu mbalimbali za kujitegemea maishani na kuendeleza uchumi wa taifa hili.
So we have trained people who want to manage. Everyone wants to be a manager. Who is going to work? That is why the Chinese are coming in. So we have so many papers in our closet that we don't know what they mean to us. What this country needs is skills and competences.
Gavana Mandago aliyehudhuria kongamano hili anasema inasikitisha kuona mataifa ya nje kukopesha Kenya pesa, kisha watu kutoka mataifa hayo wanakuja humu nchini kufanya kazi ya vijana wa Kenya, kisha wanabeba pesa zote wakirudisha kwa mataifa yao.
And I have nothing against Chinese. My only problem is they don't like to spend their money in Kenya. Wale wanatengeneza barabara hapa hawabomboi nyumba ya mtu yeyote, wanaishi kwa kambi. Hawaendi sokoni ya mtu. Hawanunui nguo, wanakujanga na pea mbili na mpaka contract iishe warudi nayo. So how is the money going to flow in this country? Na, ama nyinyi mmeona wamebomoa nyumba somewhere where you live.
Kulingana na mkuu wa chuo cha mafunzo anuwai cha Eldoret Josephat Sawe, vyuo vya kiufundi vinapitia changamoto nyingi ya ukosefu wa pesa na idadi kubwa ya wanafunzi.
All national polytechnics were given a target of 10,000 student enrollment. But for Eldoret National Polytechnic, we have surpassed and we have 13,000 students, 13,228. Our main challenge, Your Excellency, is shortages of training, trainers, shortages of teachers, and shortages of lecture halls.
And let me tell Parliament, you can increase your house allowance, but first release capitation na msipunguze pesa ya county. Mshahara mnaweza kuilipa vile mnataka. Where salary is going to come from after you've given us all that we want becomes your business.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.